Vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Ikiwa leo Kelvin Yondani beki kisiki wa Yanga anakumbuka siku yake ya kuzaliwa. Inawezekana kabisa hujui amezaliwa lini, lakini ukweli ni kwamba beki Kelvin Yondani amezaliwa mwaka 1984. Ukipiga hesabu za haraka hivi utagundua ana miaka 35. Na hiki ni kitu kidogo ambacho nimekuandalia kupitia Global Sport kwa ajili ya kukumbuka siku ya kuzaliwa ya beki huyu kisiki wa Yanga. Ni umri mkubwa kwa mchezaji wa soka na hasa eneo la beki wa kati, lakini jamaa ni kama ndo kaanza juzi kucheza. Aina yake ya uchezaji uwanjani imemfanya hata kocha msaidizi wa timu ya taifa ya DR Congo, na mzungumzia kocha wa Yanga Mwinyi Zahera, kushindwa kujizuia kumuulizia Yondani. Na hapa nakukumbusha matukio machache ambayo yanamfanya beki Kelvin Yondani kuonekana bora. Kocha huyo akiwa amekaa katika benchi la timu yake akiwaangalia wachezaji wa timu ya taifa wakirudi vyumbani, macho yake alitua kwa beki huyo mkongwe na kuomba msaada akitaka kujua anacheza klabu gani nje ya Tanzania. Inashangaza kidogo na inasikitisha. Wakati sisi tunamwangalia kama mchezaji wa kawaida, wageni wanagundua kitu cha ziada alichonacho beki huyo. Jibu analopewa juu ya Yondani linamshangaza pale alipoambiwa hachezi nje ya nchi na wala hajawahi kufanya majaribio yote nje ya Tanzania zaidi ya kuichezea Yanga akitokea Simba. Mwishowe anatoa ushauri akitaka aende kucheza kokote iwe ndani ya Afrika au Ulaya, kabla ya kuulizwa swali zito, ana umri gani? Kocha huyo mkongwe alikuwa na hoja za msingi katika tathmini yake hiyo iliyotokana na uwezo mkubwa ambao Yondani aliuonyesha katika mchezo huo. Lakini kwetu sio tu katika mchezo huo. Beki huyo kwa sasa ni kama mvinyo ambao kadri unavyosogea kumalizika ndivyo unavyokuwa mtamu. Huwezi kuwataja mabeki bora wawili au watatu ukalikosa jina la Yondani hapa Tanzania. Amekuwa katika msimu bora sasa na hata uliopita, lakini ubora wake unatokana na mambo mengi ambayo na kuchambulia kupitia Global Sport. Kiwango bora. Ubora wa Yondani sasa unatokana na nidhamu yake akiwa kazini. Ukienda katika mazoezi ya klabu yake na hata timu ya taifa, ukimkosa Yondani basi ni kwa sababu maalum. Sio hivyo tu, pia beki huyo ni mtu anayejituma na kuwashawishi makocha, kitu ambacho kimekuwa kikimuweka katika ramani ya ubora zaidi. Nidhamu ya juu. Ukiacha ubora wa ndani ya uwanja, Yondani sio mtu wa matukio anapokuwa nje ya uwanja. Akiwa kama binadamu anafanya starehe zake, lakini sio katika kiwango cha kushusha heshima yake na kuharibu kipaji chake. Amekuwa akitumia muda mwingi akiwa na familia yake, hasa baada ya kufunga ndoa na mama watoto wake wa watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike. Kazi kwanza. Mtafute Yondani akiwa anatoka uwanjani akielekea kwake. Kama angekuwa na uwezo angekimbia. Hataki kuwa mwongeaji sana, kwani ameacha kazi yake iongee. Amekuwa na kauli chache hata katika vyombo vya habari, na ikitokea ameongea hujua ameamua kutoa dukuduku lake. Miaka 12, mataji 12. Yondani ndiye mchezaji aliyenyakua mataji mengi katika wachezaji wanaocheza ligi kuu akiwa na jumla ya mataji 12 sawa na beki na nahodha wake wa kwanza, na mzungumzia Nadir Haroub almaarufu kama Cannavaro, na mataji yasiyopungua 8 akiyachukua akiwa na Yanga, huku mengine akiyatwaa alipokuwa Simba. Ubora huo wa Yondani ambaye anamaliza mwaka wa 6 akiwa na Yanga umemfanya kudumisha nafasi yake katika kikosi cha kwanza na hajawahi kupoteza namba au kuwekwa benchi kwenye mechi 5. Amekuwa kikosi cha kwanza huku akibadilishiwa watu wa kucheza nao tu. Simba inajuta. Yondani aliondoka Simba mwishoni mwa mwaka 2012 na kutua Yanga. Sababu kubwa ikitajwa kutofautiana na mmoja wa vigogo wazito wa klabu hiyo. Wakati anatoka alionekana kama sio beki ambaye pengo lake lingeweza kuonekana kirahisi, lakini ubora ambao amekuwa nao Yanga, klabu yake ya zamani imeanza kunusa kitu. Taarifa zinasema Simba ilikuwa ikimnyatia, ikimtaka kumshawishi kusahau na arudi kuwatumikia wekundu wa Msimbazi. Kwa nini Simba imekuwa ikimnyatia? Hakuna kingine, ushawishi huo unatokana na ubora ambao Yondani amekuwa akiuonyesha uwanjani. Kazi ambayo klabu yake ya Yanga itakuwa nayo sasa ni katika kuhakikisha inatulia na beki huyo kwa ubora alionayo. Hayo yote yanatokana na kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwa beki huyo kisiki Kelvin Yondani, beki wa timu ya Yanga lakini timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.